Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Bila takwimu, bila shaka hata wewe unatambua kwamba takwimu ni muhimu sana katika kuhakikisha maendeleo ya nchi hii yanapatikana. Na unajua Sabasaba mwaka huu bwana kidigitali zaidi, na hii ndio fahari yetu. Nilipokuwa hapa ni Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ni taasisi nyeti na muhimu sana. Wameshiriki tena kwa msimu huu wa 49, na hapa tutajua ushiriki wao na umuhimu na nini ambacho hivi sasa wanachakata katika kuhakikisha Watanzania hawa wanafaidika na takwimu au mchakato mzima wa hizi taarifa ambazo wanazipata katika takwimu. Habari ya sasa?
Salama salama, tunashukuru Channel 10. Kama Naitwa Andrew Punjila, mimi ni afisa masoko mwandamizi Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Unaitwa bwana?
Kwa tuko hapa katika endelea kuhabarisha Watanzania kuhusu kazi zinazofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kazi yetu kubwa ni kuratibu uzalishaji, uchakataji, usambazaji wa takwimu rasmi. Kwa tuko hapa kama mnavyojua, muda si mrefu serikali ifanya sensa ya watu na makazi. Hii ni taarifa kubwa, ina maelezo mengi kuhusiana na takwimu za kijamii, za kidemografia, za kiuchumi kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya mtaa. Kwa hiyo ni fursa kwa kila sekta, iwe serikali, iwe wadau binafsi, wafanyabiashara, kujua idadi ya watu kwa umri na jinsi. Hapa inawezesha wao kujua soko la huduma na bidhaa liende wapi. Kama wana target watoto, wanajua bidhaa gani wawapeleke watoto wako wapi. Awe ni mamalishi anajua watu wengi wako wapi. Kwa hiyo hizi ni takwimu muhimu ambazo zinasaidia katika mtu mbalimbali kufanya maamuzi aidha ya kisera, kimkakati, lakini pia kujua mahitaji ya huduma jamii. Lakini pia tuna takwimu zingine za kiuchumi ambazo zina unajua pato la taifa kuanzia 2012 hadi 2024. Hizi ni shughuli za kiuchumi zinazoonyesha mchango wa uzalishaji wa uchumi kama viwanda, biashara, masuala ya madini, masuala ya huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha kwamba uchumi umeendelea kukua kwa asilimia 5.2 na sekta ya sanaa, sekta ya fedha na mabenki na sekta ya madini imeendelea kuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo inatoa fursa kwa wadau kujua ni wapi wanaweza kuwekeza au sekta zipi zinafanya vizuri, ili aweze akapanga au akafanya biashara au akajua akapima viashiria vyake kwamba wapi amekosea, wapi amepatia. Lakini pia katika hizo takwimu za uchumi tuna takwimu za pato la mkoa la kuanzia 2012 hadi 2024. Kwa hiyo utaweza kujua mkoa gani unafanya vizuri na kwenye sekta ipi, lakini tuna pato la mtu mmoja mmoja. Hizi ni takwimu muhimu, tunaomba wadau waje watumie ili wazifanyie mipango yao na kupanga program zao za masuala ya kibiashara. Lakini pia tuna takwimu za masuala ya mazingira, hizi zinatokana na sensa ya watu na makazi. Utajua matumizi ya mkaa na kuni, na kama mnavyojua serikali inafanya jitihada kubwa katika kutunza mazingira, lakini mkakati wa kutumia nishati safi. Kwa hiyo wadau wa maendeleo ambao wanasaidia serikali kujua wapi kuna mahitaji ya mitungi au nishati safi na salama, ili waweze wakajua wapi fedha ilipo, wapeleke hizi huduma kusaidia serikali kufikia Tanzania ambayo inatumia matumizi ya safi ya nishati na mkaa. Lakini pia muelewe kwamba tafiti na takwimu mbalimbali zinaendelea kukusanywa. Tuna tafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi. Huu ni utafiti ambao unaendelea. Huu ni utafiti ambao unatoa viashiria muhimu sana vya uwezo wa watu kununua na kuuza, lakini pia unaweza kufanya tathmini ya hali ya umasikini au hali ya ustawi wa jamii nchini. Pia inatuonyesha hali ya huduma mbalimbali, matumizi ya nishati, hali ya afya ikoje, hali ya elimu mpaka ngazi ya jamii. Kwa kupitia utafiti huu unatuwezesha pa kukotoa mfumuko wa bei. Kwa tunawaasa wananchi washirikiane na wadau ambao ni wadadisi wanatembea katika kaya zao, watoe taarifa na takwimu. Kupitia hizi taarifa na hizi takwimu ndio serikali inapata kujua changamoto ziko wapi. Mnaona sera za kuhusiana na elimu bure, sera za mambo ya TASAF zinatokana na hizi takwimu na taarifa zinazotolewa au zinazochakatwa na kukusanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Lakini tuna utafiti mwingine wa masuala ya watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Kupitia utafiti huu serikali inaweza kujua nguvu kazi ya nchi kwa umri na jinsi na ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tunaomba pia Watanzania wote na wadau wote wa jumla watoe ushirikiano kwa kutoa taarifa na takwimu zilizo bora kwa wakati, ili serikali ipate takwimu hizi kuzikusanya ili tuweze kujua nguvu kazi ya watu nchini.
Tunawasisitiza wadau muendelee kutumia takwimu kwa ajili ya kupanga na kufanya maamuzi. Hata nyewe vyombo vya habari naona mnahitaji maudhui. Vyombo, tuna taarifa nyingi sana za kiuchumi na kijamii. Mtembelee kwenye website yetu www.nbs.go.tz, tembelee mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube ili mpate takwimu hizi. Sisi tuko kila mkoa. Kwa hiyo mkitumia takwimu hizi mtaisaidia serikali kupanga, lakini mtatoa elimu kwa watu pale watakapokuwa na kukutana na hao wadau wetu kwa ajili ya kukusanya takwimu, watatoa taarifa sahihi. Tunaomba tuendelee kushirikiana kutumia takwimu ili tufikie dira ya 2050.
Ofisi muhimu sana hii ya Taifa ya Takwimu. Hivi kwani hamna utafiti wa waliooa na wasiolewa? Maana tusaidiane, labda wanaweza wakapunguza mahali. Hivi hamna takwimu kama utafuta hivi?
Utafiti zinaendelea kutokana na sensa ya watu na makazi. Kama nilivyokuambia, ni taarifa, ina taarifa nyingi sana. Inaona hapo kupitia taarifa unaweza ukajua, inaonekana kwamba kiwango cha single, wanaita single mother, single father ni wengi. Kwa hiyo hapo ndo maana takwimu ikafanya watu wakaenda kudadavua zaidi hoja ni nini ili serikali Kwamba ni mahali au kuna, kwa hiyo tuna takwimu nyingi tu sana katika sensa ya makazi.
Mahali au ni nini? Tusaidie hiyo kama taifa.
Kwa hiyo ni muhimu Bwana Ali Mkumba, nenda kaifuatilie takwimu hizi ili mwisho wa siku watu wajue hii takwimu iko mpaka katika ngazi ya au kuna kaya ngapi zinaongozwa na wanawake. Kwa takwimu zipo kupitia sensa ya watu na makazi.
Shukrani sana afisa takwimu.
Asante sana, tembelea website yetu, tumieni takwimu kupanga na kufanya mipango ya maendeleo.
Mipango ya maendeleo bila takwimu uwezi. Na msimu huu wa 49 taasisi yetu NBS wameweza kushiriki na kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa yanapatikana kutokana na taarifa zilizofanyiwa utafiti, na ndio maana wanatuletea sisi tuweze kuzitumia. Asante. Hii ni Sabasaba Special na hapa tupo katika banda la hazina, wapo ofisi ya Taifa ya Takwimu. Njoo upate taarifa.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.